Ya striker katika ardhi ya Tanzania amewahi kutokea kwa mara ya kwanza.
Nchi hii ni Fiston Kalala Mayele fundi.
Hajawahi kutokea kama hiyo.
Turudi kwenye mchezo wa leo.
Mimi siwaelewi kabisa.
Umesema leo umekuja kufurahi.
Simba wapi hawa?
Wachezaji gani wa Yanga leo walinyima furaha yao?
Eti.
Rudia tena sijakusikia vizuri.
Wachezaji gani wa Yanga leo walinyima furaha?
Simba anajua mpira ndio unaongea hivyo.
Maana umesema umekuja kufurahi.
Wewe unaongea kitu gani?
Mchezaji aliyetunyima HAUCHO leo.
Wachezaji nani na ambaye ametunyima furaha.
Simba mchongo.
Ehe, ambaye yani leo hajacheza vizuri huyu
Oya nyie Simba mchongo.
Aziz Ki hajacheza mchezo mzuri na Kisinda hajakuwa na performance nzuri.
So tulia. Mwache watu wanaongea Simba mchongo hawa.
Uacha naye.
Alafu na kocha angeelewa mapema, angemuingiza Lomalisa kwa sababu unajua Lomalisa ni mtu wa majalo.
Ongea kitu gani? Ongea utumbo.
Angeweza kumimina maji mapema at least wale kwa katikati pale ungeweza kufanya ushindi.
Eh bana, mpe huyu bana, msikilizeni huyu mtu mwenye
Umeona? Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho
Utaongea,
akili zake
tulichopoteza.
utaongea, utaongea.
timamu, sio akaongea anaongea utumbo tu.
Tutaongea, tunaenda taratibu.
Mechi ya ugenini.
Ndio.
Kombe Yanga wanalo au ndio shughuli yao?
Eti kama mayele.
Hapo imeisha.
Sisi tunachoamini ni kwamba Yanga hata akishinda goli moja bado Mwarabu ni bingwa. Yote kwa yote tuseme tunashukuru hapa Yanga alipofika na tunashukuru Tanzania tumecheza fainali 2023.
Finali 2023.
Hiyo ndio rekodi yetu, kwa sababu Mwarabu katufunga kwetu nyumbani. Kwake hata kikuacha wewe ukamfunga goli moja, Mwarabu yeye ni bingwa kaka.
Unasikia maneno, si nimesema huyu sio Simba. Simba sio nini, huyu sio Simba.
Kwa yote kwa yote tuseme tunajivunia Yanga kufika fainali na
Yeye kafungwa, Simba hakujafungwa.
Finali
tunawapongeza viongozi wa Yanga kwa
Yeye vipi bwana?
kwa IQ kubwa
kufanya usajili
Wewe hata ujitangaze.
aloifanya.
na kwa kuweza kutufikisha fainali, kwa sababu bila wao kusajili wachezaji wazuri tusingefika fainali. Kwa hiyo yote kwa yote tuseme tunashukuru viongozi wa Yanga wamejitahidi mpaka hapa tulipofika.
Unajua?
Ubingwa hatuwezi kuchukua.
Subiri kwanza.
Yeah.
Huyu Yanga mnamsikia mwenyewe, alafu mnaniambia nyewe huyu.
Wanawalalamikia nyinyi ndio mmesababisha mpaka wanafungwa leo kwa sababu ya mvua.
Nendeni huko.
Mnaleta mvua Simba.
Sisi hatujaleta mvua.
Hapana.
Mvua inaletwa na Mwenyezi Mungu na mvua ni baraka.
Na Mungu
Kwa yote kwa yote tuseme tumezidiwa kiuwezo na Nabi ndo kachangia. Kwa sababu gani? Nabi hii mechi Bernard Morrison fundi alikuwa anahitajika hii mechi, lakini kamweka benchi.
mapema mno.
Jesus Moloko sio majeruhi, kamweka benchi. Sisi tunajua Nabi leo kiukweli kakosea, kwa sababu kweli Nabi ni profesa na tunamkubali sababu anazozifanya, lakini leo ameyumba kwa sababu Aziz Ki kapotea mapema, Tuisila Kisinda kapotea mapema.
Alafu
Kwa nini usimuingize Bernard Morrison? Kwa nini usimwanzishe Jesus Moloko?
Morocco ndio
Kwa yote kwa yote tuseme tunashukuru Yanga kufika hii hatua ya fainali na tunashukuru.
hatua hii finali.
Hii ni heshima ya nchi. Miaka 1993
Alafu kingine shabiki ambaye anasema kwamba
Shukrani, shukrani sana.
sisi
wana Simba wameleta mvua, huyo ni shabiki ambaye ana akili, alafu haujui mpira.
ndio
Kama shabiki anaujua mpira, ana akili zake timamu. Hii ni shughuli ya Kitanzania.
sisi tulete mvua kwa nini?
Sisi tunaleta mvua, si ni Mungu.
Kwa nini?
Nani ambaye anaweza kumwabadilisha hilo bojo linalotoka huko juu kama ni so Mungu? Nani dunia hii? Mungu peke yake.